Yaani huyu mtoto ameshaniletea balaa. Yaani mwenyekiti wa kijiji anataka sasa nioe. Yaani mwenyekiti wa kijiji anatangaza, anapita huku na huku akitangaza kabisa anataka nioe. Huyu mtoto angekaa akavumilia hata hapo kwa mwenyekiti wa kijiji, si hata angenifungulia kaduka. Ha? Kazi kukimbilia mjini, anakimbilia huko mjini na kitu ambacho anakuja nacho hata sikioni. Yaani anakuja na pesa za nauli, yaani za kujia na kuondokea. Yaani Rebeka, Rebeka, umenitia unyonge mwanangu. Yaani unataka mama yako nikaolewe na hiki kiuno kilivyokuwa kigumu kimekaza. Huyu mwenyekiti wa kijiji nikicheza naye, kweli atanioa kwa ile mahari ya shilingi 50,000, au nirudi kwa baba yake Rebeka aweze kutoa hiyo pesa? Yule mzee atakubali kweli? Manake mzee mwenyewe yuko kama hana pesa na yeye mwenyewe anakuja kuchukua pesa. Au niuze sehemu ya shamba langu?
Haya, kichwa denge, unaenda wapi? Kichwa denge, manake nakuona yani umetata suka, umetoka wapi? Eh? Wewe shangazi yako si amesema usio unatoka toka? Ah, kichwa denge, unaenda wapi? Au umekuja kunifuata sasa unanipenda? Manake unavyoliangalia yaani kama vile umenipenda, umenidondokea. Eh? Wewe si useme tu kweli kwamba umempenda Aaron. Eh? Tuje tumwambie shangazi, mi nikuoe. Manake sikuone hata kazi nyingine ambayo unafanya. Yaani Aaron mwenyewe, sikiliza nikuambie, yule mwanamke ambaye niko naye amenikimbia. Kwa hiyo sasa hivi niko single. Si unaniona hata nikija hapa kazini, kichwa changu kinakuwa kiko resi kidogo. Sasa hivi yani, maisha yamekuwa magumu sana.
Baby Aaron, si nilikuwa nakutafuta wewe. Hey, hata mimi nimewaza nataka tuoane. Tuje tumwambie shangazi tuoane. Alafu mimi si nikioana na wewe nakuwa naenda shule. Ama tuoane taratibu taratibu, alafu shule nitaenda baadaye. Tuje tumwambie shangazi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimemiss kuolewa olewa. Kwa hiyo inabidi kwanza tuoane alafu ama nikasome kwanza A E I O U. Au tukasome wote A E I O U. Wewe unajua kusoma A E I O U? Unamjua Sungura Mjanja? Umeshawahi kusoma Sungura Mjanja? Yaani ile kitabu ambacho kuna picha ya sungura pale anarukia ndizi. Sizitaki mbichi hizi. Mwai kuziona hizo? Wewe mwai kusoma? Mimi najua wewe hujawahi kusoma bwana. Twende shule. Mimi nilionaga onaga iko kitabu. Nilikuwa nasoma cha mtoto wa jirani yetu. Lakini sielewi maandishi. Picha nazielewa.
Wewe, mimi nikikuoa nataka uanze kunizalia watoto. Yaani una kazi ya kutoatoa na kuangua tu. Cha kwanza puchu, cha pili puchu, cha tatu puchu. Nataka watoto 10. Hey, nataka niwe na mtaji. Unajua watoto ukiwazaa, alafu baadaye wakaja wakawa wakubwa. Hey, unakuwa na kamtaji kako. Ukizeeka, yaani mtoto huyu analeta shilingi 10,000, mtoto huyu, hebu fikiria una watoto 10. Kila mmoja akaleta 10 10 kila siku. Si laki hiyo? Wewe si tajiri? Ndio maana nasema watoto ni utajiri. Ndio mimi nikikua nataka uanze kupuchua.
Baby Aaron, mimi nikibeba najua nimebeba watoto, nimebeba tutoto tumboni, tunakuja tuminyoo na tusafura. Ina maana minyoo na safura ni mingi sana kuliko tutoto. Sasa sikiliza nikwambie wewe, minyoo na safura, angalia usije ukapata minyoo na safura. Sikiliza nikwambie, wacha nikwambie, twende zetu tukaangalie TV. Shangazi si hayupo. Na baba Dorian si hayupo, tukaangalie TV. Sisi si ndo tupo nyumbani, ina maana sisi ndo mabosi sasa hivi. Wacha kukaa huko nje. Kuanzia sasa hivi mimi ni mke wako, ha? Na wewe ni mume wangu, si ndio? Ha? Ama unataka kunigeuka tena? Kwa sababu unanigeuka geuka, sijui unachoogopa kitu gani. Wewe unanyamaza, umwambie shangazi. Shangazi atatujengea nyumba nyingine najua, alafu atatupa pia na mapesa mengi ya kula.
Yaani wewe kweli kichwa umebeba ni mzigo. Sikiliza nikwambie, yaani ukipuchua, huyo shangazi yako hatotaka ukae hapo. Yaani itabidi tukatafute kaa kibanda huko tukae mimi na wewe. Alafu sifikiri mapocho unayokula ndio mimi nitakwenda kukupa. Ha? Mimi uwezo huo sina. Nina uwezo kidogo tu, labda uongee na shangazi yako huyo akutafutie sehemu ya kukaa, kwa sababu unanijua mimi Aaron vizuri. Mimi mwenyewe Aaron, mkate wa kula asubuhi nisipokuja kula hapo, yaani panapita pakavu, panapita pasi ndefu. Hako ka pesa ka mshahara hakanitoshi. Najua mimi ndo ambaye nina kazi nzuri kwetu.
Baby Aaron na wewe, si tutakuwa tunakuja kuchukua mchele huku, tunachukua mafuta, tunachukua sijui masausage, mayai na kila kitu. Tunapeleka nyumbani kwetu. Shangazi atakubali tu. We shangazi we umjui, ana mapesa mengi mengi. Juzi nilimwona amekuja na likibunda likubwa. Shangazi ana mapesa, yaani hata sijui nikwambie nyumba nzima inajaa mapesa tu. Shangazi yule ni tajiri, hawezi akatuacha bwana. Wacha mimi nitaongea naye, alafu utaona nitakachokuambia. Mama, leo nimemtia moto baba, nimemtia moto. Nakwambia baba akasema ukanitafutie shule nzuri. Nimemsema baba, nimemwambia mbona mimi atoki na mimi auti? Ameniambia ananipeleka auti. Mama, huyu baba mzuri. Baba ananijali huyu, japo sio baba yangu. Mama. Nakwambia mama, nikitoka auti na baba, nakwambia nitakavyo nunua mavitu mingi mamangu. Mimi unajua kabisa sijawahi kununua mavitu mengi. Lakini sasa hivi nitanunua mavitu mengi. Alafu nimemwambia baba nataka nikasome shule nzuri kuliko wanaosoma kina Josephine. Nataka nikasome niwapite mama. Mbona umenuna sasa hivyo mamangu? Claudia, unajua mimi nakupenda lakini unanitia unyonge. Unajua interview ngapi umefeli? Interview 4. Shule gani nzuri unayotaka kwenda? Claudia, kichwani hamna kitu. Huyu baba tu anajitolea. Laiti siku angekuja kujua kwamba huko kichwani hamna kitu. Claudia, ndo mwanzo wa mimi na wewe kufukuzwa. Mwanangu unaniaibisha, nikajua mwanangu jembe, mwanangu jemedari, napita kifua wazi. Huko mtaani ninavyowasema watoto wa watu. Kumbe mwanangu mwenyewe bwabwaja, zozoba. Claudia. Alafu umekaa hapa unamsumbua babako. Sikiliza nikwambie, hapa tufikirie tu njia nyingine. Labda ya kuiba mali tuhamishie kwetu. Lakini kwenye kusoma mwanangu, hapo mtihani. Labda uende tu umalize hiyo shule form 4 basi ufute ujinga iwe ndo basi. Lakini mwanangu kichwani hamna kitu. Mashikolo mageni. Mama, yaani ndo umesema hayo yote. Sasa sikiliza nikwambie mama, kama kuna uwezekano wa kuiba hizo pesa tuibe haraka haraka tukajenge nyumba yetu. Akija akitufukuza na sisi tunakuwa na nyumba yetu, tunahamia kwenye nyumba yetu. Mama, mimi sio kwamba sina akili, najitahidi nasoma, wakati mwingine yani nakesha, lakini nashangaa mitihani ikija na feli. Mimi sijui ni wapi ambapo nakosea. Yaani nasoma kabisa na mtihani nikiuona nauona ni mrahisi, lakini ukija mama nimefeli. Sijui sasa walimu wanakuwa wanakosea wapi, kwa sababu mimi nakuwa nimejitahidi na ningekuwa kama labda sielewi nisingeuona mtihani ni mrahisi kama ile shule international pale mbele. Mama, nilikuletea ile karatasi nikakwambia ni kila kitu pale nakijua, lakini angalia majibu yaliyokuja, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho. Kwa nini niwe mtu wa mwisho? Ina maana kuna mtu ambaye ananifanyia vitu ambavyo sivyo. Huyo mtu wa kukufanyia vitu ambavyo sivyo nani? Claudia, akili hauna. Akili yako imefanana na baba yako. Wacha kabisa, wacha kabisa, usinisumbue mimi. Mimi nitakutafutia shule ambayo inawezekana wewe kwenda. Nimejaribu kuonga huko, lakini wapi, wamekataa. Kwa hiyo mimi nitatafuta njia nyingine ya wewe kuweza kusoma, na shule nitakayokutafutia ndio hiyo hiyo rizika nayo. Ungekuwa umefaulu vizuri, ungeenda shule nzuri, lakini sasa ufaulu, unafeli. Mwanangu, mimi nakupenda, lakini sasa nitoe kimasomaso mama yako. Ninapowachamba watoto wengine, wa kwangu wawe kinara, lakini sio wa kwangu anakuwa wa kinara, anakuwa wa mwisho, halafu mimi nikawachambe watoto wa wengine. Unaniaibisha Claudia. Mama vipi? Maana sio kawaida. Vipi tena? Nini ambacho kimekuleta hapa? Nimeharibu nini tena? Manake kila wakati ukija unakuja kwa masimango. Mamangu vipi? Nini? Sio kawaida yako kuja na kunikumbatia. Sijazoea na sijaona hili kumbatio muda mrefu sana. Kuna shida gani tena? Nyumbani ni salama? Lati mama, nisamehe mama. Sikujua kama nilikuwa nafanya makosa kuweza kukuachanisha wewe na Mr. Lee Latfa. Kijana wangu Ramadhani ya jambo, mjukuu wangu wa jambo, kwa sababu sijamuona ni muda mrefu sasa. Na Lati mama, Nilijua kukutenganisha wewe na Mr. Lee labda kungemfanya Mr. Lee aweze kuendelea. Sikujua kama Mr. Lee nyota yake iko kwako Lati. Unajua wakati mwingine waga tunaadhibiwa kwa makosa ambayo tumeyafanya. Eric ameiharibu familia yangu sana. Wakati mwingine nimejitahidi niweze kuikomboa familia yangu.
Huwezi amini hata mimi nilikuwa sijui ni nini ambacho kiko ndani yangu. Wakati mwingine nilijisahau kabisa na sikujua nifanye nini. Lati mama, nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako uweze kumrudia Mr. Lee. Mr. Lee anateseka Lati. Mr. Lee ameharibikiwa Lati. Mama, msamehe basi. Mama, hebu subiri, Mr. Lee amepatwa na nini? Mimi nakumbuka sasa hivi Mr. Lee ameoa, yuko na mke wake Erika. Na mama, wewe ulijua kwamba mimi ni mshirikina. Mama, katika muda wote ambao umekaa na mimi, mama, mimi nimetoka na Mr. Lee, tumeikuza ile kampuni mpaka pale ilipofika. Lakini mama, haukuona thamani yangu, ukajua kwamba mimi ndo ambaye naenda kwa waganga ili kumharibu Mr. Lee, mtu ambaye tumetafuta naye kipindi chote hicho. Mr. Lee mimi nimempenda akiwa hana kitu mama yangu, mpaka amekuja kupata hicho ambacho amekipata, na bado aliniacha, na bado sikuhangaika naye, nikaja nikaanzisha sehemu yangu. Mama, ulinifata kwa maneno wakati wote unanisema mama yangu. Leo imekuwaje tena? Mbona unakuja hivi mama? Kama kuwasamehe, mimi nilishawasamehe na niliamua kuendelea na maisha yangu, kwa sababu mliamua kujitenga na mimi, mkaniona kama Latifa vile ni mkosi kwenu, basi nikaamua kuendelea na maisha yangu. Vipi mama? Lati mama, una haki ya kusema chochote ambacho unakitaka, kwa sababu ni kweli tulikukosea na sikupaswa mimi kama mama yako mkwe kuweza kuitawanyisha familia yenu. Mimi kama mama mkwe nilipaswa kuiunganisha familia, lakini niliruhusu Erika akaja akaingia katika familia yetu na kuweza kuiharibu familia yetu. Simlaumu Erika kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechangia. Lati mama, nakuomba mama uweze kumrudia Mr. Lee, kwa sababu bila wewe maishani mwa Mr. Lee simuoni mwanangu akisimama tena. Dunia yote inamshangaa, amekuwa kama mwenda wazimu, na wakati mwingine hata huwa ananiambia vitu ambavyo sivielewi. Najua kabisa Erika anatumia dawa kuweza kumharibu Mr. Lee, lakini wewe pekee ndo ambaye unaweza ukamkomboa. Erika alijaribu kutumia dawa kwangu na kuweza kunisaulisha baadhi ya mambo. Ametumia baadhi ya pesa zangu vibaya, na leo hii mimi mwenyewe nakaribia kuishiwa. Pole mama yangu, lakini hayo yote mama uliyataka. Endapo ungesimama imara na mimi tukamrudisha Mr. Lee katika mstari, nadhani haya yote yasingekutokea. Lakini mama, yawezekana labda ulipaswa upitie hayo yote ili ujue kuwanyanyasa watoto wa watu sio kitu kizuri. Alafu kitu chochote kibaya ambacho unachomtakia mtoto wa mtu, kumbuka vinarudigi kwa mtoto wako. Mimi ni kama mtoto wako mama yangu, tumekuwa tukikulea kwa muda mrefu. Pesa ambayo unatumia wewe ni mimi na Mr. Lee ambayo tulikuwa tunaitafuta. Kumbuka, bila mimi kumpatia faraja Mr. Lee, bila mimi kumpatia amani Mr. Lee, hata kazini asingeweza kufanya vizuri. Lakini ulikuwa tayari kuweza kuitawanyisha familia yangu. Angalia Mr. Lee, hata mtoto wangu hakutaka tena kumuona kwa sababu tayari Erika alikuwa ameshaingia maishani mwenu. Simlaumu Erika, yule ni mwanamke ambaye mwenye tamaa. Ndiyo, aliingia akiwa anajua kwamba anakutana na mali, amekuta hamna. Sasa ameona hamna kitu chochote ambacho anakipata pale, na ndiyo maana ameijaribu ile familia. Mama yangu, mimi nimekusamehe. Wewe ni bibi yake na Ramadhani, siwezi kukataa hilo hata siku moja. Una kila haki ya kumwona mjukuu wako na hata kumchukua ukakae naye siku kadhaa. Lakini mama mkwe, mimi sidhani kama naweza kurudiana na Mr. Lee kwa namna ambavyo alivyonijibu, kwa namna ambavyo alivyonitukana, kwa namna ambavyo alivyonizalilisha, nilionekana sina thamani. Wakati mwingine alitumia hata marafiki zake kuweza kunifanyia vitu viovu viovu tu, waweze kunitongoza kiajabu ajabu na waweze kuniharibia maisha yangu. Lakini kama sikuwa imara, ina maana leo Latifa nisingekuwepo hapa nilipo. Mama mkwe, nakushukuru sana na nakuheshimu kama mama yangu. Mimi nimekusikia na nashukuru kwa kunifikiria, lakini naomba urudi nyumbani ukapumzike mama, ujue namna gani ya kuweza kumtoa Mr. Lee mikononi mwa Erika. Lati mama, nifikirie. Fikiria kama mzazi, fikiria ungekuwa umepatwa na janga hili kwa mwanao Ramadhani, ingekuwaje Lati? Rudi mama yangu, tuje tushirikiane, kwa sababu huyu Erika akigundua mimi nimeshapata akili zangu, kwa sababu nahisi alikuwa amenichezea, atanirudisha kule nilikotoka. Na unajua sasa hivi yuko ndani ya nyumba yangu, siwezi kumfukuza. Mr. Lee anataka kujiua endapo nikimfukuza, kwa sababu tayari yuko ndani ya zile dawa. Naomba Lati mama, nisaidie mama.
Nisaidie kama mama yako. Sawa mama? Mama, unanipa mtihani mzito sana. Nitajaribu kufikiria namna gani ya kufanya, lakini sio kurudiana na Mr. Lee. Sawa mama, nimekusikia. Sawa, ngoja nitafikiria zaidi.
Hey, kumbe huku nako kuna wavulana wazuri wazuri. Hey, Katiledi, sijawahi kuona kijana mzuri namna hii. Unaitwa nani wewe? Umekuja nikuhudumie? Manake mimi ndo ambaye nauza hapa, kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kukuona kijana. Ha? Mimi niko single, unajua kabisa sina mpenzi. Kwa hiyo nilivyokuona nikajua kabisa kuna mahali ambapo umedondoshwa ukaja kwa Kati Lady. Hey, Kati Lady. Ha, huku kuna vijana wazuri sana. Ha? Mimi naitwa Kati Lady. Kati Lady. Yaani napenda paka paka. Na nilitokea Marekani enzi za zamani. Zamani sana. So unaona hata kuzungumza vizuri bado sijakaa vizuri. Yaani Kati Lady. Oh, ha, nina bahati ya mtende.
He, wewe, mimi natoka wapi na wewe? Eh? Hebu angalia namna ambavyo upo. Kishirikina shirikina tu alafu unataka kunisogelea. Wewe, mamangu yuko wapi? Usikute ndo wewe umewaua wazazi wangu alafu sasa umesimama hapa unajiita sijui katiledi sijui matakataka gani. Wewe, wachana na mimi kabisa. Tena kaa mbali na mimi. Usinisogelee wewe mama. Unaonekana bibi kabisa umeota ukucha. Wewe, ah.
Wacha nikuambie, mtu akipenda ama akiwa na mapenzi na kitu haimaanishi ni ushirikina. Yaani unavyomwona huyu kiumbe hapo kwenye kichwa changu, huyo ndio ambaye ananiletea nyota ya baraka. Kumbe wewe ni mtoto wa mama Lorenzo. Ha? Usiniambie wewe ndo Lorenzo mpenzi wangu. Unajua zamani nilikuwa namtania mama yako, sasa mimi ni mkwe wake. Muulize mama yako atakwambia. Sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa siondoki, nataka kuolewa na wewe ndo ambaye utanioa. Umesikia Lorenzo? Eh? Yaani umekuwa mkubwa, umekuwa mbaba sasa. Hata sauti unatoa ya mgurumo. Zamani ulikuwa unaongea ka sauti kadogo. Yaani nisingejua. Yaani ningekutana na wewe barabarani. Ningesema Mungu ameniangushia neema. Kumbe ni mtoto wetu. Hey, nisamee, naitwa Shangazi Kati Lady. Unaweza ukaniita Auntie Kati.
Shangazi Katiledi, unakuwa na nani wewe? Eh? Manake babangu mimi nikikumbuka sikumbuki hata kama aliwahi kunihadisia kama wewe kuna mtu wa namna hiyo. Sikiliza nikwambie wewe mama. Ha? Mimi naitwa Lorenzo. Ha? Ni mtoto wa Forest. Sawa sawa. Wacha kunisumbua sumbua. Umeajiriwa hapa? Ama kuna nini ambacho unakifanya hapa ama umepangisha hapa ili niweze kujua? Ha? Usikute tayari umeshaanza kuwazunguka zunguka wazazi wangu. Waanze kuuza na viwanja na nini wakakuuzia. Usitake kuniambia ni wewe. Maanake unaniambia umetoka Marekani na mimi sijawahi kukuonaga zamani. Ni wapi ambapo umetokea wewe?
Kijana, wacha kuuliza maswali mengi. We nenda ndani kaonane na mama yako, atakwambia mi nafanya nini hapa. Nimeshakwambia mi ni shangazi yako, naitwa Shanti Auntie Kati. Unaweza ukaniita hivyo. Ai, wacha niendelee kupiga kelele. Unajua hapa mamako ameniachia niweze kuuza. Sasa unavyosimama hapa, ha? Ama nitaondoka na wewe ama niuze hapa. Manake sikuelewi, umesimama tu hapa. Ha? Nipe basi hata zawadi za mjini. Labda yawezekana leo nikagairi kuuza, nikaenda kule zawadi ambazo umenipatia. Manake mamako naye ni mwenda wazimu, ni kichaa, lakini kuta sijauza chochote, anaweza akaniondoa hapa.